Gladys Wanga, mimi nitakukula na mkono yangu kama huwezi kuwa na akili, nitakukula na mkono yangu. Lazima wacha kugonganisha Wajaluo wapigane wenyewe kwa wenyewe. Saa hii ni breaking news inatoka. Gavana Gladys Wanga ashalipa watu, magoons wamejaa kwa mabarabara, magoons wamekuja na machete, wamekuja na marungu na wamekuja na mapanga. Wa mpango yao ni kupiga na kuua wale masupporters wa timu Linda Mwananchi pale Homa Bay County. Vijana wametolewa Lichota, wametolewa pale Lichota, wametolewa Ndhiwa, wametolewa Karachuonyo, wametolewa Kasipul Kabondo, wote wamejaa kwenye ile stadium yenye James Orengo pamoja na timu Linda Mwananchi leaders wanaenda kuongea. So tunashindwa, hii ndio Kenya yenye inafaa tuishi? Kwani hii ndio Singapore yenye William Ruto alikuwa anatuambia? Kwani Singapore imejaa magoons hivi? Governor Gladys Wanga, kuwa mama ambaye ako na heshima, kuwa mama ambaye ako na akili. Na kama huwezi kuwa na akili, mimi nitakukula na mkono yangu. Gladys Wanga, mimi nitakukula na mkono yangu kama huwezi kuwa na akili, nitakukula na mkono yangu. Lazima wacha kugonganisha Wajaluo wapigane wenyewe kwa wenyewe. Saa hii sasa venye umeshapea vijana machete, umepea vijana marungu, umepea vijana mapanga ili waende waue vijana wenzao katika rally ya timu Linda Mwananchi. Wewe naye watoto wako wanasoma nje ya nchi. Unataka watoto wa watu ndio waumie, lakini wewe watoto wako wako nje ya nchi wanasoma huko wanasikia raha. Watoto wa watu ndio unataka kutumia vibaya kama suruali ya malaya. Unatumia watoto wa watu kama condom. Unatumia watoto wa watu kama tissue paper ya kwenda choo. Ukishawatumia then utawadump. Hao magoons wenye sahii unawatumia, hao magoons ndio watakuja kukugeuka na watakuja kukuua. Mimi nakwambia for free, Gladys Wanga. That's a free advice mimi nakwambia. Goonism will not take you anywhere, Gladys Wanga. Goonism haitakupeleka mahali. Goonism will not help you, Gladys Wanga. Wacha kutumia watoto wa watu vibaya. Wacha kutumia watoto wa watu kama suruali ya malaya. Lazima uheshimu watu, Gladys Wanga. Saa hii sasa wenye umeshapea vijana, saa hii mabarabara zinachomwa. Mabarabara zinachomwa saa hii Homa Bay County. Vijana team supporters wa team Linda Mwananchi washaanza kupigwa pale Homa Bay County. Kuna wawili saa hii washapigwa, wamepelekwa hospitali saa hii Homa Bay County. Vijana wawili wamepelekwa saa hii hospitali. Hiyo ni news yenye tushapata. Vijana wawili wa supporters wa team Linda Mwananchi washapigwa na magoons wa Gladys Wanga, wamepelekwa pale hospitali ya Ndhiwa. So tunashindwa, Gladys Wanga, kwani hivi ndio venye unataka utumie Wajaluo? Unataka utumie watoto wa watu ili wauane wenyewe kwa wenyewe. Omondi au Omondi, Onyanga au Onyango, Otieno au Otieno. Pale Homa Bay hakuna Kamau, hakuna Njoroge, hakuna Kiptoo, hakuna Kiplagat. Ni Mjaluo na Mjaluo ndio wanauana wenyewe kwa wenyewe. Luos lazima tu style up. Gladys Wanga, kuwa mama ambaye ako na akili. Wewe ni mama stupid, wewe ni mama idiot, wewe ni mama ambaye hana akili, wewe ni mama takataka. Gladys Wanga, mimi sikuheshimu na sikuogopi. Wacha kutumia watoto wa watu vibaya. Wacha kutumia watoto wa watu vibaya wewe Governor Gladys Wanga. Nitakukula na mkono yangu mimi. Nitakukula na mkono. Asante.